Nimerudi tena Sengerema. Na nimefurahi Sengerema mmekuja kwa wingi huu. Nawashukuruni kwa kuitikia mwito wetu, tukutane leo tuzungumze ya nchi yetu. Ya nchi yetu yanatuhusu wote. Yanatuhusu Wasengerema kama yanavyowahusu wa Singida na wa Dar es Salaam na wa Songea na wa kila sehemu ya nchi hii. Ndugu zangu, nimesikia kwamba kwenye hii wilaya yenu ya Sengerema kuna mgodi mpya wa dhahabu utafunguliwa muda si mrefu, mgodi wa Nyanzaga. Nikafuatilia fuatilia nikakuta katika mkoa wenu wa Mwanza, ukiacha Nyanzaga, kuna migodi mingine miwili ya dhahabu vile vile, nayo iko mbioni kufunguliwa. Mmoja uko sehemu inaitwa Itetemia. Mimi sipafahamu, nimeambiwa ni njia ya kwenda Bukumbi, Itetemia. Na mwingine uko sehemu inaitwa Miabi. Kwa hiyo muda si mrefu mkoa wenu wa Mwanza utakuwa na migodi mitatu ya dhahabu, ukiwemo huu wa Nyanzaga katika wilaya yenu ya Sengerema. Ukiacha hii mitatu ya mkoa wa Mwanza, kuna migodi mingine mitano ya dhahabu nayo iko mbioni kufunguliwa. Mmoja uko Bulyanhulu. Kwa hiyo Bulyanhulu peke yake itakuwa na migodi miwili. Mwingine uko Singida, mwingine Chunya, mwingine sijui Mara nao uko mmoja. Kwa hiyo kuna miradi ya ujenzi wa migodi ya dhahabu 8 inayokuja. Nafikiri ni vizuri kwa sisi wananchi wa nchi hii kujiuliza, hii dhahabu katika haya maeneo, hii migodi ya dhahabu Sengerema na Itetemia na Miabi na huko kwingine ni ya nani? Hiyo dhahabu ni mali ya nani? Pesa yake, pesa itakayopatikana ni ya nani? Mnanielewa? Ni jambo la busara kuulizana mambo hayo, maswali hayo, sawa sawa. Na katika kutafuta majibu ya hayo maswali inabidi tupate majibu ya swali hili: kwani migodi iliyopo tayari Geita, Bulyanhulu, Buzwagi, Tulawaka, Nyamongo, Tarime ni mali ya nani? Na hiyo dhahabu ambayo inachimbwa na imechimbwa kama Geita tangu mwaka 99 imekwenda wapi? Imemtajirisha nani? Tukipata majibu ya hayo maswali tutaelewa huu ugomvi wa sasa juu ya bandari. Tutaelewa kwa nini kuna kelele juu ya hii hatuelezwi sawa sawa. Mara tunaambiwa imeuzwa, mara tunaambiwa haijauzwa imekodishwa, mara tunasikia wamegawiwa tu bandari.
Mara tunaambiwa moja Dar es Salaam peke yake, mara tunaambiwa zote. Tutaelewa hii habari ya nini? Ya bandari. Sawa sawa. Ndio nataka tuyazungumze leo kwa sababu tunachezewa sana. Mwaka 67 Mwalimu Nyerere alipotangaza Azimio la Arusha. Nakumbuka Azimio la Arusha, tujenge ujamaa, lililoleta mashirika ya umma. Mwalimu Nyerere katika kutangaza Azimio la Arusha alisema hivi: tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, na tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Na akasema unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe, tunyonywe na tupuuzwe. Sasa na mimi nasema, kumnukuu baba wa taifa kwenye haya masuala ya rasilimali zetu, hizi rasilimali ni zetu. Tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumeonewa kiasi cha kutosha, na tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Waliotuonea na kutunyonya na kutupuuza, wa kwanza ni marais wetu na serikali yetu. Mwalimu Nyerere aliacha mashirika ya umma 400, zaidi ya 400 mashirika ya umma. Ya umma kwa maana yalikuwa yanasimamiwa na serikali, lakini mali yako wewe na mali yangu. Akaingia Mwinyi, lugha ikaanza kubadilika, ilianza kubadilika taratibu. Tukaanza kusikia sikia kwamba kuna shida haya mashirika kuwa ya umma. Ilianza taratibu. Mwinyi alikuwa anaogopa kwa sababu Mwalimu alikuwepo, na mnajua Mwalimu alikuwa mkali. Kwa Mwinyi alikuwa anaogopa ogopa, lakini lugha ya kwamba mashirika ya umma ni tatizo ilianza wakati wa Mwinyi. Kwa sababu Mwalimu alikuwepo, Mwinyi hakuwa na ujasiri sana wa kufanya alichotaka kufanya. Mwinyi akaondoka, akaingia Mkapa, kijana wa Mwalimu. Mkapa, hiyo habari ya tatizo la mashirika ya umma ikaacha kuwa minong'ono, ikawa ni wimbo wa taifa kwamba serikali haiwezi kuendesha mashirika ya umma, tuyabinafsishe. Na Mkapa kwa miaka 10 alifanya kazi kubwa ya udalali wa mashirika yetu ya umma, kayauza karibu yote, yaliyobaki hayafiki hata 10. Mwaka 2019 alipoandika kitabu cha historia ya maisha yake, mwaka mmoja kabla hajafa, kwenye kitabu chake anasema katika makosa aliyoyafanya ya miaka 10 ya urais wake ilikuwa ni kuuza mashirika ya umma. Kwa maneno yake mwenyewe anasema kitendo cha kuuza mashirika ya umma ilikuwa ni kukabidhi mali ya umma kwa wageni. Na akasema kama angekuwa rais tena asingerudia hilo kosa. Kumbukeni alianza kwa kusema sisi hatuwezi kuyaendesha, tuwape hawa, tukiwapa wageni somehow tutaendelea. Yaani mali yako ukiwapa wageni kwa namna utaendelea.
Sawa sawa. Mkapa akafanya biashara nyingine ambayo ilianza kidogo na Mwinyi vile vile. Lakini Mwinyi kwa sababu Mwalimu alikuwa macho, alikuwa anaogopa ogopa. Mkapa hakuogopa biashara ya dhahabu na madini ya nchi hii. Akaja na hoja kwamba haya madini ya nchi hii sisi hatuwezi kuyachimba, hatuna utaalamu wa kuyachimba, hatuna teknolojia, hatuna vifaa, hatuna hela, hatuna huo ufundi. Mnanifahamu? Kwa tuite nani? Tuite wawekezaji waje wayachimbe haya madini, kwa sababu wawekezaji wana teknolojia, wana vifaa, wana mitaji, wana elimu. Hii biashara wanaijua kuliko sisi. Wakaja wazungu wakagawiwa nchi hii. Mngeona nchi, mngeona ramani ya madini ya Tanzania ni mapande makubwa makubwa ya wazungu. Nyie mnafikiria mna nchi ilishagawanywa zamani na Benjamin William Mkapa. Mnanifahamu? Baada ya kugawa hivyo, kapelekea wananchi maafa. Wananchi waliokuwa wanachimba madini. Bulyanhulu, Julai 96. Waziri wa madini anaitwa Dr. William Shija. William nani? William Shija. Na sio Ngeleja. Ngeleja alikuwa mwanafunzi, nilikuwa naye darasa moja. Usitupeleke huko. Dr. William Shija. William nani? Hamumfahamu William Shija nyie? William Shija na Mkapa ndiye waliopeleka maafa Bulyanhulu. Wakapeleka maafa Lusu Nzega. Wakapeleka maafa Tarime. Ya Tarime alishaondoka nafikiri. Lakini watu waliouawa Bulyanhulu waliuawa kwa amri ya William Shija na Jenerali Tumainieli Kiwelu, mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Amri ilikuwa ya Mkapa ili wa Canada wachukue Bulyanhulu. Na baadaye maafa yale yakapelekwa Tarime, Nyamongo kwa Heche, yakaletwa Geita hapa mwezi wa 3 mwaka 99. Ugomvi wangu ulianzia hapo kwa sababu nimeshuhudia, mnafahamu nyie kijiji, kulikuwa na kijiji kinaitwa Mtakuja, au sio? Na Nyamalembo, au sio? Vilivunjwa, mimi naangalia. Mnanifahamu? Nikasema hii nchi inayoachia, inapeleka jeshi na magreda kwenda kuvunja nyumba za watu, kwenda kuharibu mazao yamekaribia kuvunwa. Hii ni serikali ya kidhalimu namna gani? Ugomvi wangu na Mkapa na serikali yake ulianzia hapo juu ya madini. Sasa kwa hiyo Mkapa akagawa dhahabu yote ya nchi hii yote. Hakuna mahali ambapo hakuna eneo lililo ambalo halikugawanywa kwa wazungu. Hakuna. Hawa wachimbaji wadogo wadogo waliopo hawa wapo tu, wazungu hawajaanza kuchimba dhahabu. Siku wakihitaji kuchimba dhahabu wataondolewa wote, kwa sababu Mkapa aligawa dhahabu ya Tanzania kwa wazungu kwa hoja kwamba sisi hatuwezi kuichimba, kama alivyogawa mashirika ya umma kwa hoja kwamba sisi hatuwezi kuyaendesha. Miaka 10 ya Mkapa ilikuwa ni miaka 10 ya kugawa urithi wetu kwa wageni. Akaondoka Mkapa, akaja Kikwete.
Kwanza kumbuka, Kikwete ameshinda uchaguzi kwa hela za wizi. Mkapa anasema kwenye kitabu chake, ameandika mwenyewe, anasema waliiba Benki Kuu, waliiba shilingi bilioni 133, dola za Marekani milioni 100, Benki Kuu ya Tanzania, ili wapate pesa za kampeni za chagua Kikwete, chagua CCM kwa maendeleo kwa kila Mtanzania, maendeleo bora kwa kila Mtanzania. Si ndio zile fulana mlizovalishwa nchi nzima zilivyosema? Zilitokana pesa ya wizi. Mkapa amesema hivyo kwenye kitabu chake. Akaingia Kikwete kwa mapesa ya wizi ya kwenu, akakuta biashara ya madini imeshaisha, akakuta imesha kuisha. Sasa yeye atauza nini? Akaangalia angalia hivi. Kumbuka alikuwa waziri wa hiyo wizara wakati wa Mwinyi, alikuwa waziri wa maji, nishati na madini. Kaangalia angalia hivi, kuna mafuta na gesi kule baharini Mtwara na Lindi. Sisi tuna reserve kubwa ya gesi, gesi asilia. Reserve yetu ni ya 4 kwa ukubwa katika Afrika. Mafuta hawajaanza kuchimba, gesi wameanza. Kwa kazi ya Kikwete ikawa kugawa vitalu vya mafuta na gesi kwa wazungu wa Norway, wa Marekani, wa Uingereza, wa Holanzi, wa Brazili, wa China kidogo. Ukiangalia ramani za Wizara ya Nishati na Madini za hivyo vitalu vya mafuta, nchi imekatwa mapande mapande, na eneo letu la bahari limekatwa mapande mapande, wamepewa wageni. Biashara ya Kikwete hii ni pamoja na mawiziwizi mengine hayo mnayoyafahamu, mara Tegeta Escrow, mara ni mikataba ya mafuta na gesi asilia. Kamaliza, akaondoka. Akaja Magufuli. Akaja Magufuli. Magufuli amekuja, mwana CCM mwenzao, jamaa yao, alikuwa kwenye baraza la mawaziri tangu enzi za Mkapa, na yeye anataka cha kufanya nini? Cha kuuza. Dhahabu imekwenda, mafuta yamekwenda, gesi imekwenda, na anataka Chato kijiji chake kiwe ndio mji mkuu wa kanda ya Ziwa. Sasa ili kugeuza Chato kuwa jiji kunahitaji hela. Hela anazipata wapi? Kwa kazi ya Magufuli ikawa sasa kupambana kupata hela. Wenye hela ni wazungu waliopewa zipewa na Mkapa na Kikwete na wafanyabiashara wengine wote, marafiki wa CCM wote hao. Magufuli aliwakaba koo. Aliwakaba koo. Yaani akikuta una hela, watu wake wanakwambia wewe bwana, sisi tumekuchunguza hujalipa kodi miaka 20. Ukianza kutafuta marisiti yako ya kodi uliyolipa wewe, umeshafunguliwa kesi ya kutakatisha fedha, umefunguliwa kesi ya uhujumu uchumi, umewekwa ndani, hakuna dhamana. Usipolipa mahela kwa Magufuli unaozea gerezani. Akawakaba hawa wazungu, kakamata mali zao, si mnakumbuka? Kakamata akaunti zao, kawakamata na Wao, weka ndani, fungulia makesi ya kutisha. Na akatukaba na sisi. Akatukaba na sisi. Sasa sisi tukamwambia Magufuli, haya unayoyafanya utaingiza nchi hii katika matatizo makubwa sana, kwa sababu hawa wazungu hawa unaweza ukatuonea sisi wa Chadema, sisi ni wahumuhumu. Hawa wazungu hawa wanatoka huko, wanatoka kwenye nchi ambazo zina nguvu dunia hii, wanashikilia uchumi wa dunia, watatuangamiza, watatuumiza. Unavunja mikataba yao kichwa kichwa tu, kwa sababu Magufuli hakuwahi kuamini kwamba kitu kilichoandikwa kwenye karatasi kina maana yoyote. Hakuwa anaamini hivyo. Yeye anachoamini ni mapolisi wake, usalama wa taifa. Akisema maliza huyo, unamalizwa. Tukamwambia hawa wazungu wabaya, hiyo mikataba waliopewa na Mkapa na Kikwete ni mibaya. Ukienda kichwa kichwa tu, unaenda kichwa tutaumia. Nikamwambia mimi bungeni, utafanya tutashtakiwa. Ni maneno niliyoyasema, tutapelekwa kwenye mahakama za kimataifa, tutanyolewa bila maji. Nikaitwa kila aina ya jina baya, mtetezi wa mabeberu. Mie niliyepigania watu Geita, niliyepigania watu Bulyanhulu, niliyefunguliwa na kesi na Mkapa kwa sababu napigania watu wa Bulyanhulu, nimefunguliwa kesi 3 na Kikwete kwa sababu napigania watu Tarime. Leo naitwa mtetezi wa mabeberu. Na huyu aliyekuwa CCM wakati mali hizi zinagawiwa kwa hao wanaowaita mabeberu, nikasakamwa, nikafunguliwa makesi ndani ya mwaka mmoja na Magufuli, kesi 6. Sasa mie mahakamani mjanja mjanja sana. Mjanja mjanja sana. Ukinipeleka mahakamani kwa kawaida mimi wanaenda kutetea watu. Sasa ukinipeleka mahakamani, hata kwa kunishtaki tu, umempeleka chura kwenye maji. Baadaye wakagundua kwamba mahakamani hawaniwezi. Mahakamani hawaniwezi. Kwa sasa siku moja tarehe 7 mwezi wa 9 2017, Magufuli akapelekewa ripoti ya kamati ya bunge ilikuwa inachunguza matatizo ya Tanzanite na almasi. Kapelekewa hiyo ripoti Ikulu na spika wa bunge Ndugai na wabunge baadhi. Mimi niko bungeni Dodoma. Alipokabidhiwa ile ripoti akatoa hotuba, ilitangazwa televisheni zote kama ilivyokuwa kawaida ya Magufuli. Na kwenye mazungumzo yake akasema wale wanaoipinga serikali wakati tuko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Ilikuwa kwenye saa 5:05 hivi.
Saa 7 mimi nimetoka bungeni na kwenda nyumbani kwangu kula ugali ili nirudi jioni bungeni, nikafuatwa na hao wanaowaita watu wasiojulikana. Yaliyofanyika mnayafahamu. Baadaye nikiwa nahangaikia matibabu, nikaja kuambiwa na watu wa ndani ya serikali wenyewe kwamba Magufuli alimwambia Spika Ndugai kwamba sitaki aagwe bungeni. Kawaida mbunge akifa kunakuwa na kashughuli pale bungeni, wanaleta jeneza limefunikwa na bendera ya taifa, na hata kama walikuwa hawakupendi kiasi gani siku hiyo watakupa sifa zote. Hata kama ni za uongo watasema wewe ulikuwa mtu mzuri sana. Akasema hataki hiyo habari, na akawa amewaambia watu wake hao walio kuja kunipiga hao na wengine na hawa mapolisi kwamba hakikisheni anazikwa ndani ya masaa 3 kwao, nyumbani kwao Ikungi. Ikungi ni masaa 2.5 kutoka Dodoma. Asiletwe Dar es Salaam nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu nilidiriki kumpinga hadharani kwenye mambo ambayo nilikuwa najua, kwa sababu najua mambo haya. Mimi ni mjuaji. Kuwa mjuaji sio jambo baya. Kuwa mjuaji ni tofauti na kuwa mjinga. Mimi sio mjinga. Kwa sababu nilikuwa mjuaji, nilijua haya mambo anayoyafanya mbele yatatuumiza. Karibu ni uwawe. Risasi 16. Niliponaje Mungu anajua. Sasa sikuwa nataka nijizungumzie mambo yangu, nilikuwa namzungumzia Magufuli. Ni hivi, baada ya hapo, kuanzia mwaka huo niliopigwa mimi risasi, wazungu ambao mali zao zilikamatwa wakaanza kujibu mapigo kwa kutumia mikataba waliopewa na Mkapa na Kikwete. Wakaanza kuishtaki serikali ya Magufuli. Na kati ya huo mwaka mpaka wiki 2 zilizopita wametufungulia kesi 10, 4 zimeshaamuliwa, tumeshindwa zote. Tunadaiwa tulipe fidia ya shilingi bilioni 847. Sio tulipe kwa mashilingi, tulipe kwa dola. Simesikia wanasema mafuta yamepanda bei kwa sababu hakuna dola. Dola zitapatikanaje kama zinapelekwa zote kulipa madeni ya makesi yaliyotokana na Magufuli kwa sababu ya kuvunja mikataba ya Mkapa na Kikwete? Dola itapatikanaje? Mafuta yataacha kwenda juu. Zimebaki kesi zingine 6 na ya 7 inakuja mwezi wa 11 ya GGM hapo. Wameshtaki kwa sababu ya mambo ya Magufuli. 6 zilizobaki tunadaiwa, ndugu zangu wa Sengerema, tunadaiwa shilingi trilioni 2 bilioni 332. Msiniulize zikoje, sijawahi kuziona hata mimi. Hizo 6 zilizobaki sisemi kwa sababu nataka tushindwe, nasema kwa sababu najua tutashindwa. Tutashindwa kwa sababu kwanza tumevunja mikataba ya watu kichwa kichwa tu. Wanaenda kuulizwa maswali, walikuwa wanaulizwa maswali mwezi uliopita, wewe kwa nini ulifanya hivi? Anasema leo nimeamka vibaya. Sijakuuliza hivyo. Sema kwa nini mlivunja mikataba hii? Hii mambo ya umeamka vibaya yanatuhusu sisi nini? Mnanifahamu?
Na sababu ya pili tutashindwa, amesema mama mwenyewe, hatuna mawakili. Mama amesema haya mawakili wetu wakienda kwenye hayo makesi, wakikutana na mawakili wa kizungu, akiangaliwa na yale macho ya kizungu hivi, anakata kauli. Wanakata kauli mawakili makanjanja. Kwa hiyo watu wa Sengerema, kabla sijazungumzia habari ya bandari, nataka muelewe hii mikataba, hii mikataba, hii mikataba, nimesema mara tatu, ni balaa tusipokuwa na maarifa. Ni balaa. Tuna deni, tunaweza kuwa na deni kwa sababu ya hii mikataba. Sio ni deni kwa sababu tumeivunja, sio kwamba tumechukua kitu. Tunaweza tukalipa shilingi trilioni 3 na bilioni 180 kwa sababu tu tuliingia mikataba, marais wetu wamehongwa, wanasema pitisha, wabunge wetu wanapiga makofi. Cha mjinga huliwa na nani? Cha mjinga huliwa na mwerevu. Cha kwetu kinaliwa na werevu kwa sababu ya ujinga na ulaji rushwa na ufisadi wa marais wetu na wa serikali yetu. Mnanifahamu? Na kama ni trilioni 3 inaenda kulipa wazungu, wewe utapata madawa hospitalini? Utapata maji? Watoto wako wataenda shule sawa sawa? Tunalipia wote, tunalipia ujinga na ufisadi wa viongozi wetu, wa marais wetu na wa chama chao. Kwa hiyo nachotaka kusema ili uelewe kwa nini tunapiga kelele juu ya bandari, kwa nini tuna ugomvi mkubwa na huyu mama juu ya bandari, ni kwa sababu ya haya. Kwa sababu ya haya. Tunaona huko tunakoenda tunaenda kufanywa mbaya zaidi kuliko tulivyofanywa na Mkapa na Kikwete na Magufuli combined. Mnanielewa? Tusiposema mawe yatasema. Mawe yatasema. Tusiposema. Na kwa nini tusiseme? Kwa nini tusiseme? Tunaambiwa tusiseme kwa sababu kusema ni udini. Tunamsema mama kwa sababu ni Muislamu. Tunasema Waarabu kwa sababu ni Waislamu. Mimi nilimsema Mkapa, alikuwa Mkatoliki kama mimi, na akanifungulia kesi hiyo niliyosema. 2002 mkesha wa Christmas, mimi nilikuwa mahabusu. Alikuwa Mkatoliki mwenzangu. Kama ni udini, isingediriki kumuita Mkapa fisadi. Alipokuja Kikwete, Kikwete alikuwa Muislamu. Tuliogopa kumsema Kikwete. Tuliandika orodha ya mafisadi, tukaisema hadharani. Mkapa namba 10, Kikwete namba 11. Sio kwa sababu alikuwa anaswali msikitini, ni kwa sababu alikuwa fisadi. Akiwa fisadi anatuumiza sisi, anaumiza kila mtu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe Msukuma, uwe Mnyaturu, utaumizwa na ufisadi. Hatukumsema Mkapa Kikwete kwa sababu ya Uislamu wake.
Magufuli nasikia alikuwa Mkatoliki. Nimesema nasikia. Mkapa najua. Magufuli alikuwa mambo mengi. Nasikia alikuwa Mkatoliki. Tuliogopa kumsema? Hatukuogopa kumsema. Sio kwa sababu alikuwa Mkatoliki. Mkapa alituuza kwa wazungu, tulimsema. Kikwete alituuza kwa wazungu, tulimsema. Magufuli hakusaini mkataba, na kwenye hilo wala hana dhambi. Hakusaini mkataba. Biashara yake ilikuwa kuivunja vunja kichwa kichwa bila akili. Sawa sawa. Hatukumsema kwa sababu ya ukatoliki wake. Huyu mama kwenye huu mkataba wa bandari aliusainia kwenye msikiti gani? Mashehe gani aliyowashirikisha na maimamu? Huu mkataba una uhusiano gani na Uislamu? Mkataba wa hovyo. Wa hovyo ukisainiwa na Muislamu, wa hovyo ukisainiwa na Mkristo, wa hovyo ukisainiwa na mpagani. Hovyo kuwapa Waarabu bandari zetu, hovyo kuwapa wazungu bandari zetu, hovyo kumpa mtu mwingine yeyote bandari zetu. Magufuli kwenye hili la bandari alipoingia madarakani alikuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina, haujasainiwa tu, lakini walishakubaliana na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Ingekuwa ndio bandari kubwa ukanda wa Afrika, wa mashariki ya Afrika. Wangejenga kwa pesa yao, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao. Wachina wakaweka sharti moja tu, wakasema tunataka tuiendeshe kwa miaka 99. Magufuli alisemaje? Magufuli alisema ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba huu. Ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa Wachina kujenga bandari moja Bagamoyo na kuiendesha kwa miaka 99. Ni kichaa peke yake. Na kwa sababu hakuwa kichaa alikataa. Leo tuna mkataba unaosema, huu hapa. Tuna mkataba unaosema ni wa bandari zote za baharini na maziwani. Bandari zote za baharini na maziwani, kuanzia Tanga mpaka Mtwara. Hapa hili ziwa Victoria, hili ziwa lenu hili, bandari zote kubwa za humu na ndogo. Nilienda Chato wakaniambia kuna inaitwa Nyamirembe. Nyamirembe ukiangalia kwenye orodha ya bandari za mamlaka ya bandari Tanzania, Nyamirembe imo. Kwa hiyo ni mali ya DP World. Nikaenda Kagera, kuna kabandari kanaitwa Chankwinkwi, sijui jina halitamkiki, kimo. Kwa hiyo Mwanza South, Mwanza North, Musoma, Nansio, Bukoba, Kemondo Bay, Nyamirembe na hivi bandari vingi vingi, kwa Buchosa, sijui wapi wapi huko, vyote. Ziwa Tanganyika hivyo hivyo vyote, Ziwa Nyasa hivyo hivyo vyote, ni bandari za majini tu. Mkataba huu unasema hapana. Bandari za nchi kavu. Nani amewahi kwenda Isaka hapo? Ukitoka Kahama unaenda Tinde, ukifika kabla hujafika Tinde kuna Isaka, sio? Bandari kavu imo.
Na bandari kavu nyingine iko Ujiji, nyingine iko Holili Himo Moshi, nyingine Horohoro Tanga, mbili ziko Dar es Salaam Kwela na Kurasini. Zimo. Je, ni bandari kavu peke yake? Hapana. Mkataba huu unasema na maeneo maalum ya kiuchumi. Wangapi mmeenda Ubungo hapa Dar es Salaam? Ukienda Ubungo ukapanda daladala unaenda Buguruni. Ukifika mahali panaitwa Ubungo External, pembeni hapa kuna eneo kubwa la viwanda, limejaa viwanda, linaitwa eneo maalum la kiuchumi la Benjamin William Mkapa, limo. Lingine linajengwa Bagamoyo, limo. Ni maeneo ya maalum ya kiuchumi peke yake? Hapana. Kuna kitu kinaitwa kwenye mkataba huu logistics hubs. Sasa logistics hubs ni neno kubwa la Kiingereza, maana yake ni nini? Yale maeneo ambayo mzigo ukitoka bandarini kabla haujasafirishwa unatunzwa pale, au kama unapelekwa kabla hujaingizwa bandarini unatunzwa pale. Kina Kinana na matajiri wengine wanatajirikia hayo maeneo. Yamo. Mnanipata? Yamo. Mkataba huu unaishia hapo? Hapana. Unasema hivi, kuna watu wanafahamu Kiingereza humu, sio? Mtu akisema transport corridors unaelewa nini? Corridors njia na transport kwa njia za usafirishaji. Njia za usafirishaji ni zipi zinazohusiana na mambo ya bandari? Barabara, reli. Tusichoke kusubiri. Kuna siku hawa hawa watasema na hizi barabara ni zao na reli inayojengwa yao, kwa sababu mkataba unasema transport corridors. Transport corridors. Sasa yote hayo ndio biashara ya huyu anayejiita nani kama mama. Nani kama mama anayegawa urithi wa watoto wake kwa wageni? Hebu niambieni nyinyi watu wa Sengerema. Niambieni. Sasa hii biashara ni kwa muda gani? Kwa muda gani? Mkataba huu unasema hivi, mkataba utakoma endapo yatatokea mojawapo ya haya mambo mawili. La kwanza, endapo mikataba midogo midogo inayohusu yote haya niliyoyataja itafikia mwisho wake na nyongeza zake. Kwa hiyo mkataba Dar es Salaam, Mtwara, Chankwinkwi, Nyamirembe, Mwanza, Musoma, nini, yote hiyo itakapofikia mwisho wake, basi mkataba huu utakuwa umefika mwisho. Tutajuaje mikataba hiyo midogo midogo ina muda gani? Mkataba huu unasema hiyo mikataba midogo midogo itakuwa siri kati ya serikali na hawa Waarabu. Kwa hiyo hatutakaa tujue ni ya miaka mingapi, ni siri ya serikali. Namna ya pili ya mkataba kuisha, unasema hivi, utafikia ukomo endapo shughuli zinazofanyika chini ya mkataba huu zitakapofikia ukomo wake, zitakapoisha. Shughuli zenyewe ni zipi? Ujenzi wa bandari, manake ujenzi wa bandari mpya. Uboreshaji wa bandari, manake uboreshaji wa zilizopo, uendeshaji wake na usimamizi wake. Hizo ndio shughuli zinazofanyika chini ya mkataba huu. Sasa nyie watu wa Sengerema na watu wa Mwanza, niambieni, bandari ya Mwanza itamalizika lini kuendeshwa? Ilijengwa na Wajerumani. Zote hizi kubwa zote zilijengwa na Wajerumani.
Wakaziendesha kwa miaka 30 waliokaa Tanganyika, wakafukuzwa na Waingereza. Waingereza wakaziboresha na kuziendesha kwa miaka 40 waliokaa Tanganyika, tukawafukuza. Akaja Nyerere akaziboresha na kuziendesha kwa miaka 24 aliyokuwa kaa Ikulu. Mwaka 85 akamwachia Mwinyi akaboresha na kuendesha kwa miaka 10. Mkapa kaboresha na kuendesha kwa miaka 10. Kikwete miaka 10. Magufuli miaka 6. Mama amezikabidhi kwa Waarabu kwenye mkataba unaosema uendeshaji wake ukiisha ndio wataondoka. Nyie mnafikiri wataondoka lini? Nyie mnafikiri wataondoka lini watu wa Sengerema? Wataondoka. Wataondoka. Wataondoka Ziwa Victoria likikauka na hakutakuwa na bandari. Zitakuwepo maji yakikauka. Kwa maji yakikauka, bandari hazipo, uendeshaji wake utakuwa ufikia mwisho. Na bahari ya Hindi ikikauka, hakutakuwa na bandari, kwa wataondoka. Ndio mkataba wa huyu mama. Mabango Mwanza nzima, ukienda Geita huko fujo barabarani, mara jasiri, mara mpole, mara nini, kwa mkataba huu Magufuli alisema kwenye mkataba mmoja wa miaka 99 ni kichaa peke yake, kichaa peke yake ndiye anaweza akakubali. Natukana, haya ni matusi. Wazee wa Sengerema niambieni kama natukana nitashuka sasa hivi. Kwa faida gani? Kwa faida gani? Kwa pesa gani? Hatustahili kuuliza hilo. Sasa watu ambao wameutetea huu mkataba, mmojawapo aliutetea bungeni, kesho yake akafanywa waziri, Profesa Kitila Mkumbo. Maprofesa niliowaita bungeni maprofesa takataka, nilisema professorial rubbish, wale waliokuwa wanamdanganya Magufuli mambo ya madini. Hii professorial rubbish inasema hivi: tukikubali bandari zetu zichukuliwe na hawa Waarabu, tutapata kwa mwaka shilingi trilioni 26. Sasa jamani, trilioni 26 ni hela nyingi sana. Bajeti yetu ya mwaka huu peke yake ni trilioni 42. Sasa fikiria trilioni 26 zitoke kwenye bandari tu, si hela nyingi sana? Ingekuwa hivyo wala msingeniona hapa. Msingeniona hapa. Mkataba ni huu hapa. Una vifungu 31. Hamna kifungu hata kimoja kinachoelezea chochote juu ya mapato yatakayopatikana hawa Waarabu wakichukua. Hayo maneno ya trilioni 26 ni maneno ya kudanganya watu wasiofuatilia ili wasielewe, wakubali, wapige makofi kama wabunge wao walivyopiga makofi bungeni. Mkataba huu hapa, hakuna sehemu hata moja inayozungumzia mapato yatakayopatikana. Biashara ya bandari ni biashara yenye faida, ni biashara unayochuma ya kuchuma. Nimesema mzigo wote unaotoka hizo nchi zisizokuwa na bandari, ukifika unaacha hela. Mizigo inayokwenda kwenye hizo nchi ikipitia bandari inaacha hela. Manguo tunayovaa yote haya yanaacha hela pale.
Ni biashara yenye faida. Mkataba huu hauzungumzii chochote juu ya faida itakayopatikana na mgawa wetu utakuwa kiasi gani. Huyo profesa takataka huyo, kuna mwingine sinakumbuka alimwambia Magufuli, umeniokota jalalani Kabudi. Maprofesa wa kwetu ndio wako hivi. Anasema tutapata ajira 70,000. Ziko humu? Mkataba huu hauelezei ajira hata kidogo. Hauelezei ajira 10, achia 70,000. Sasa watu wenye akili wanajiuliza, hivi kwa mkataba huu ni kitu gani kimempata mama? Mimi siamini ni kichaa. Na nasikia wanasema ulipitishwa na baraza la mawaziri. Siamini baraza la mawaziri ni la vichaa. Na CCM wanaopigia debe walihamisha kanda nzima ya ziwa kuja Mwanza hapa kusema mkataba uko sawa sawa. Siamini CCM ni vichaa. Sio vichaa. Swala ni je, wamepatwa na nini? Wamepewa nini? Wameahidiwa nini? Nyie mnafikiri wamepewa nini? Paka watu wazima ukiwaona unafikiria wana akili, wakiachama midomo yao kusema chochote juu ya mkataba huu, wanazungumza takataka. Mkataba ni mrahisi huu kusoma, huhitaji kuwa umesomea sheria. Kila kitu kiko wazi. Hawa viongozi wetu hawaoni haya. Kwa nini? Kwa nini? Wamepewa nini? Baba wa taifa Mwalimu Nyerere alimsema sana Mwinyi kipindi fulani. Alimsema Mwinyi kwamba amegeuza Ikulu kuwa pango la walanguzi. Huu sio ulanguzi ni nini? Huu sio ulanguzi ni nini? Halafu sikilizeni, unasema hivi, huu mkataba, niambie nimebakisha kiasi gani cha muda, nisiwakwaze mapolisi. Wakitaka ardhi hawa Waarabu wakitaka ardhi mahali popote, mkataba huu unasema lazima serikali iwapatie ardhi na ihakikishe hakuna mtu yuko kwenye hiyo ardhi. Mkataba huu unasema serikali ikitaka kujenga chochote karibu na maeneo ya hawa Waarabu, lazima serikali iombe ruhusa yao. Yaani rais ukitaka kujenga zahanati karibu na bandari ya Isaka ukaombe ruhusa ya Dubai Port World. Kuna akili au kuna matope? Mkataba unasema kama kuna siku serikali ikifikiria kujenga kitu kama hicho kinachofanania na hivyo walivyowakabidhi, lazima iwajulishe wao kwanza. Iwajulishe wao kwanza. Nyie mapolisi, nyie mapolisi na nyie wanajeshi na nyie usalama wa taifa mnaotumwa hapa kuja kuchukua chukua maneno ya umbea, hizo silaha tunazonunua kwa ajili ya majeshi yetu zitapitishiwa wapi? Kutakuwa na siri? Tutakuwa na usalama kweli?
Sio tu ya huu mkataba. Huu mkataba ni mbaya. Hii Dubai, hii kampuni hii iliyopewa yote haya ina mikataba na nchi zingine 50. Hakuna nchi kati ya hizo 50, hakuna nchi yenye mkataba wa aina hii hata moja. Hakuna nchi ambayo imewagawia kila kitu kama tulivyofanya sisi. Huyu mama amepewa nini? Atuambie amepewa nini? Sasa sio nimesema hatari iliyopo mbele yetu sio tu ya huu mkataba wa bandari. Kuna biashara kubwa ya ardhi huyu mama anafanya. Watu wanafukuzwa kwenye hifadhi za nchi kila mahali. Wamasai, Ngorongoro, Loliondo watakiwa waondoke kwenye hifadhi kila mahali. Nchi hii ni balaa.
Yanawezekana, ali
Mnanifahamu?
yanawezekana, ipo Bwana,
Na nini kinaendelea hapa?
ipo Bwana, yo yanawezekana, alipo Bwana, we alipo Bwana.